Kwa kuamkia leo hali ilikuwa shwari, lakini hata hivyo yamejitokeza matukio mawili ya kutisha ya mauaji. Tukio la kwanza lilikuwa majira saa 1 usiku huko kijiji cha Morongo, kata ya Kipengere, tarafa ya Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Binti mmoja aitwaye Leticia Mwinuka, miaka 25, Mbena Mkristu, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Maronga, alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na mikononi na watu ambao mpaka sasa hivi hatukuweza kuwafahamu. Lakini hata hivyo, katika eneo la tukio lilikutwa jembe la marehemu. Kwa hiyo tunaamini kuwa marehemu kwa muda huo alikuwa akitokea shamba na kurudi nyumbani. Na taarifa tuliweza kupewa na mwenyekiti wa kijiji aitwaye Pasco Chengula. Hadi sasa hatuna mtu ambaye tumeshamshikilia kwa tukio hili. Kadhalika, majira saa 1:45 katika kijiji cha Itulahumba, kata ya Itulahumba, tarafa ya Mdandu, wilaya hiyo hiyo ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, mama mmoja aitwaye Tumaini Msule, miaka 40, Mbena Mkristu na mfanyabiashara mkazi wa kijiji hicho cha Itulahumba, aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwenye paji la uso upande wa kulia. Marehemu alitoka dukani kwake umbali wa mita 5 kabla ya kuingia ndani ya geti hilo ambayo ni majira ya saa 2. Alikutana na watu watatu ambao walimkamata na kuanza kumvutia nje. Hata hivyo, aliomba msaada kwa vijana wake wa kazi ambao ni Daudi Kaduma na Amos Mfilinge ambao walijitahidi kumsaidia kumvutia kwenye geti kwa ndani, lakini hatimaye walishindwa kupambana na majambazi hao. Hivyo binti huyu akajitahidi kujinasua mwenyewe na kukimbilia banda la uani ambao ni sehemu ya mashine ya kusaga. Lakini baada ya muda mfupi akagundua kuwa pochi lake ambalo alikuwa amelishika anatoka nalo dukani, akiwa na wasiwasi kuwa limeibiwa na majambazi, akarudi kufuatilia pochi hilo. Lakini kabla ya kufika kuona hali halisi, walimlenga kwa risasi na kumpiga kwenye paji hilo la uso. Aidha, katika eneo la tukio, wakati tulipofika hapo, tulipata mashuhuda ambao ni Yusta Mwenuchi na Salome Mlawa ambao wanashuhudia kuwa wauaji hao walikuwa wakiondoka eneo la tukio na kusema maneno yafuatayo kuwa tumemweza. Lakini vile vile baada ya ukaguzi zaidi tulikuta pochi ambayo inasaidikiwa kuwa ni pochi ambayo alitoka nayo dukani marehemu. Tuliikuta ikiwa na shilingi 315,000, Nokia simu 2, funguo. Hata hivyo tumeokota ganda moja la risasi kwenye eneo hilo aina ya silaha ya shotgun. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kufanya operation tuhakikishe watuhumiwa hawa tunawakamata. Timu ya wapelelezi pamoja na askari wetu wako maeneo hayo kwa ajili ya kufuatilia nyendo za majambazi hawa. Sambamba na hiyo, tumeendelea na operesheni mbalimbali katika mkoa wa Njombe. Tumewakamata watu watatu wakiwa wanauza pombe za kienyeji baada ya muda wa kazi, ambao ni Eda Mkungilwa na Ramadhani Mbogo. Sambamba na hiyo, tuliweza kuwakamata watu waliokuwa wanacheza kamari ambao ni Dickson Kahongole ambaye alikuwa akicheza kamari eneo la Makambako. Vile vile tumeweza kukamata mtuhumiwa mmoja Clay Gerson Lwenge ambaye alikuwa amejifanya mtumishi wa serikali eneo la Makambako wakati yeye akiwa ni mkulima. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe tunatoa wito kwa wananchi wote waweze kutusaidia kuwafichua wahalifu kama hawa, kwani mauaji kwa mkoa wa Njombe yamekuwa sasa ni kilio kikubwa. Tunaomba sana wananchi wa Njombe waone kabisa kuwa matukio haya sio mazuri katika jamii. Waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili tuweze kuwafichua wahalifu hawa. Na vile vile tunawaasa wale wote ambao wanaendelea kufanya matukio haya kuwa hatutawavumilia pindi ambapo watakuwa ndani ya mikono ya jeshi la polisi. Tunaomba waandishi wa habari waendelee kushirikiana na sisi katika kufichua maovu huko mtaani. Asanteni kwa kunisikiliza.